Bwana, kutokea hapa wilaya ya Tukuyu mkoa wa Mbeya bwana. Mbeya hivi ni mkoa ni mkoa? Hujui kitu, Mbeya ni jiji.
Eh.
Geography haijakaa kichwani Hidaya Boli. Mbeya ni jiji. Green City.
Jiji la Mbeya.
Ah, mtoto mdogo hujui. Bwana, niko na Hidaya Boli, mmoja kati ya waigizaji bora kabisa wa kike nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwenye series nyingi tofauti. Pia ni shabiki wa Young Africans. Tumetoka Lilongwe Malawi kwa ajili ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Silver Strikers ambao amepoteza kwa bao 1-0 bwana. Tuko Tukuyu, tumesimama hapa kama unavyojua bwana, watu wanachoma choma kuku kule na kitimoto vitu vingine, maanake tuko watu tofauti. Mimi kitimoto nakula, mwenzangu vepe.
Na situmii.
Ah,
Situmii. Niambie dede.
usiniombe bwana.
Sawa.
Niko na Hidaya bwana. Hidaya, mambo fresh bwana?
Poa, vipi aje? Safi.
Nimefurahi sana bwana, kwanza sana Vera Ambo. Mara nyingi tunaonana sana da na sehemu nyingine, lakini ni mmoja kati ya watu ambao nimefurahi kuwa na wewe karibu. Nikukumbatie kidogo, inakuwaje bwana?
Safi.
Tuanze kwanza, tusianze kwenye mechi. Kuna kitu ambacho sijui kama mwenyewe umekigundua. Watu wa Malawi umeenda sehemu wanakugombania sana bwana. Wewe tunamuonaga kwenye TV, tunamuonaga kwenye TV. Umegundua nini? Imekupa faraja kiasi gani kuona kwamba una mashabiki wengi Malawi? Ukiangalia Lilongwe huku sehemu nyingi watu wanakuomba picha, tunakopita kwenye mji ya Mzuzu, sehemu tofauti tofauti kwenye mji wa nchi ya Malawi watu wanakufurahia. Ile imekutia moyo kiasi fulani, kiasi gani, na ulifahamu kwamba una mashabiki wengi wanakufuatilia kuweza kusema katika nchi ya Malawi?
Kwanza imenipa faraja kama mtu ambaye nafanya kazi ya kufikisha ujumbe kwa jamii, yani kushangiliwa vile ina maana ujumbe ambao unaufikisha kwa jamii yangu unafika vile ambavyo inavyopaswa. Lakini pia nilikuwa sijui kama nina mashabiki kwa asilimia kubwa hivyo, kutokana tangu nilivyoacha kuonekana sana kwenye TV mpaka sasa hivi ni almost miaka 4 5. Sionekani sana kama nilivyokuwa naonekana huko nyuma.
Nyuma.
Lakini nashukuru, nafurahi kile ambacho nakifanya kinaonekana kwa jamii na jamii inakikubali sana. Alhamdulillah, na mashabiki pia najivunia iko.
Ndio.
Yeah.
Imekufanya imekuongezea kitu gani kuamini kwamba unatakiwa ufanye jitihada sasa za kufanya kazi ambazo zinazidi kwenda mipaka? Maanake huku Malawi tulikutana na Wakongomani ambao pia nao walikuwa wanakufurahia, lakini wapo wa Malawi wenyewe kuja huku mikoani, yani kufanya kazi sasa kuhakikisha kwamba una push izidi kukupa chochote kitu. Maanake tulikuwa tunajaribu kuongea kuhusiana na YouTube, ukaniambia YouTube huna, lakini inaonekana ni kitu ambacho watu wangekuwa na platform ya kukutafuta moja kwa moja.
Amina, inshallah kila kitu kina mipango, kila kitu kina mipango. Inshallah itafikia ule muda ambao mimi mara nyingi huwaga nawajibu mashabiki zangu. Mimi sio ninayeandaa kazi. Wanaoandaa kazi ni maproducers. Pengine kwa sasa hivi hawajaiona hiyo nafasi yangu ya kufanya kazi kwenye kazi zao. Lakini inshallah itakapotokea kazi inayohitaji mimi wataniona, kwa sababu kuna kazi ambazo maproducer wanaona kazi yangu kwenye kazi zao na naonekana. Lakini pia nina mipango mikubwa ya kufanya na mimi kazi zangu ili nizidi kutokuonekana kwenye macho ya watu, lakini na mimi lazima nifanye project ambazo zitaniweka muda mrefu kwenye fikra, macho ya watu, ili watu waendelee kunitazama.
Hidaya Boli bwana, mimi sijawahi kujua kama wewe ni shabiki wa Yanga hivyo. Yaani kuna ile Yanga lialia baada ya kufungwa lile bao moja, ulikuwa na imani labda timu yako inaweza ikachomoa ikasawazisha, lakini mpira unamalizika naona unalia, ikanichanganya. Kwa nini ulilia? Na mapenzi hayo umeyapata wapi ya hivyo? Mimi ujue sijawahi kutegemea kama wewe unapenda mpira hivyo, yani Yanga hivyo kindakindaki ujue. Kwa nini ulilia? Au kuamini kwamba Silver Strikers hii timu inaweza ikawafunga?
Sikuamini kwa sababu kwanza ni timu ndogo. Ukiangalia ni timu ndogo sana, alafu yani kwa nchi yao jinsi ilivyo kuja kuifunga klabu kubwa kama Yanga, kitu ambacho kiliniumiza. Alafu tumetoka safari ya mbali. Unajua kutoka Tanzania kwenda Malawi sio mchezo. Hizo kilomita tulizosoma hapo njiani tumepigwa sana na vumbi, yani mpaka tunafanana sisi na Malawi.
Lilongwe.
Tunaenda kule tupate matokeo. Yani iliniuma, yani kuna vitu vingi viliingia, narudije nyumbani na watu ambao wananijua mimi ni Yanga. Japokuwa baba yangu alishanitumia message toka juzi kanambia pole ndo mpira. Mimi nimelisi kutoka kwa baba sijui, lakini pia nina mapenzi. Napenda sana mpira. Lakini naipenda sana Yanga. Yanga naipenda. Yani natamanigi popote itakapokwenda na mimi niende. Ni sehemu ya burudani yangu ambayo naipenda, ukiachana na kuigiza, burudani yangu ya pili ambayo naipenda ni mpira. Na kitu ambacho nakipenda kukifuatilia ni Yanga.
Kwa ya kwanza iliniumiza kama shabiki wa mpira na kama shabiki wa klabu yangu ambayo naipenda sana, iliniumiza sana. Ndio maana kwanza nilitoka uwanjani mapema. Nilipokuwa nimekaa nje huko kila nikisikia nashika tu nasema ya Rabbi tumefungwa la ngapi hilo? Mpaka natoka nasema
Ile uchizi vunga yule kiblichi ulimuona yule?
yule kaka alikuwa ananikwaza. Ninatamani kwamba uchukue jiwe umtupie. Sasa nikawa namwambia mtu, natamani mtu ambaye yupo karibu na engineer amwambie huyo kocha aishie kule kule Malawi, yani tusirudi naye Dar es Salaam. Akifika Dar kama kuna mizigo yake tutamtumia hata kwenye cargo. Yaani kuna mtu nilimtumia message shwa aondoke kwa Saudi, sio aturudie tena huko.
Hata kwenye kago. Yaani apitie hapa hapa Malawi sasa aende kwao South.
Yaani alikuwa ananikwaza, yani kununa, yeye ananuna tu, mpira hakuna. Kwa nini? Yaani kwa nini watu hawachezi? Kwa nini watu yani Yanga yetu tulioizoea tumezoea burudani. Unatujua sisi wazee wa Yanga sha.
Gusa twende kwao.
Sasa hivi hakuna, yani watu wanacheza kama vile wamelogwa pale uwanjani. Hakuna, yani hakuna mpira ambao unaweza ukaenjoy. Zamani ukiangalia
Lakini si mlikuwa mnapata matokeo ukiacha mechi ya Mbeya City na hii tu.
hakuna matokeo ambayo tumeyazoea. Yaani tunapata matokeo lakini kwa kustruggle. Yanga haijazoea hayo mambo. Yaani hatujazoea kustruggle. Tumezoea kucheza mpira mzuri lakini pia wenye matokeo ya halali. Sijui unanielewa. Lakini ule mpira ambao unacheza mpira la kustruggle, una struggle kama uwanja una kitu gani sijui kama kumezikwa mtu pale. Hapana, ule mpira hatujauzoea ule.
Sasa mechi ya pili tarehe 25 ambayo sasa hivi itafanyika Tanzania kule. Unaona mchezo huu utakuwa namna gani? Kwa sababu kocha tayari watu washamtoa. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani Hidaya?
Utakuwa mchezo mzuri kama wachezaji watakubali kucheza vizuri. Mara kwanza tulikuwa tunamlaumu kocha. Kocha ameshatoka, si ndio? Sasa tunataka tuone zile jitihada zao wachezaji kama wachezaji, kwa sababu mtu ambaye labda alikuwa anawafanya wasipate hiyo nafasi ya kutupa sisi matokeo mazuri ameshatolewa. Sasa tunataka tuone kile ambacho tulichokuwa tunakisemea kwamba kitoke kimetoka. Je, hayo matokeo tutayapata? Lakini pia mbali na kocha, sisi mashabiki tuitie nguvu timu yetu. Sio kwa sababu ya kupoteza matokeo ndio iwe sababu ya sisi
Yaani maana yake mjae kwa wingi.
tujae kwa wingi uwanjani, tuwe wengi, tufanye lile shangwe la vibe la pale kwa Mkapa pale liwe kubwa kiasi cha kwamba mpaka wale wachezaji wajue kabisa sisi tunawadai, tena tunawadai pakubwa sana. Yaani wajue kabisa kwamba hawa binadamu waliokuja hapa uwanjani wanaweza kaondoka na mchezaji yoyote. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wetu washushe ile pressure ya kwamba tumefungwa, waende na nguvu moja, waende kitimu, wacheze kitimu ili tupate matokeo mazuri.
Bwana, kuna wadau pale wanataka wapige picha na wewe, lakini nataka nimalizie na swali moja ili umechaguliwa kwenye tuzo, nadhani kama kategori mbili. Tuzo ni tuzo gani na kategori gani ambazo umechaguliwa na tuzo zitafanyika lini?
Tuzo ni za Morogoro, Morogoro Awards, lakini pia zitafanyika mwezi ujao, ila bado hawajatoa ratiba ya tarehe ni lini. Mimi nipo kwenye kategori mbili, ya kwanza msanii bora wa kike chaguo la watazamaji upande wa mashariki, na nyingine msanii bora wa kike mpambe, yani best supporter.
Kama yule ambao unamsaidia yani.
Best supporter.
Main character afu wewe ndo unamsaidia.
Mimi supporter, ila upande wa mashariki. Kwa hiyo hizo ni kategori ambazo nagombania Morogoro. Tuzo zitafanyika mwezi ujao, ila bado hawajatoa ratiba kamili tarehe ni lini.
Waambie sasa mashabiki wako pale, maana wao si ndio wanabidi wakupigie kula.
Mashabiki zangu, naitwa Hidaya Boli, mimi ni msanii wenu ambaye mnanipenda kunitazama. Jamani, mnanisupport toka nimeanza kufanya kazi mpaka leo. Support yenu ni kubwa sana ambayo inanipa imani one day tutafika pamoja ambapo pale tunatarajia. Lakini pia msanii wenu nimeingia kwenye tuzo za Morogoro. Morogoro nimepata kategori mbili ninazogombania: msanii bora wa kike chaguo la watazamaji upande wa mashariki, na msanii bora wa kike mpambe upande wa mashariki pia. Kwa hiyo naomba muje kwenye akaunti yangu ya Instagram mjae kwa wingi. Nina postigi hizo namna ya kupiga kura, lakini pia kama mtu anakuwa hawezi hata nifuata DM, mimi huwaga najibu DM ya kila mtu always. So napenda sana, napenda mnavyonishabikia, tuombeane uzima. Wale ambao mna kiu ya kuniona tena kwenye movie, kwenye series, kwenye chochote, inshallah tutakutana huko, kama YouTube, kama kwenye television yoyote ile ambayo ipo, inshallah tutaonana.
Bwana, tangu Lilongwe kule mashabiki wame bwana, njoo upige picha bwana, njoo nipige picha. Pige picha hapo bwana. Na mashabiki Hidaya Boli na mashabiki wake bwana wakihitaji kupiga picha.
Tulia dogo, nakupa kibao.
Ulikuja kwanza umemchungulia?
Eh, nampenda sana huyu dada mimi kutoka moyoni jamani.
Jamani, asante sana.
Subiri bado dada. Inahesabu.
Ile hesabu.
Eh, hii simu nataka nidondoshe.
Ili usikose.
Hiyo ya kuseti hiyo.
Tamuonyesha mke wangu eh.
Unamuonyesha mke wako?
Eh.
Sasa mke wako anamkubali sana.
Na yeye anampenda sana mke wangu. Nampenda mno kama yule dada nimekutana naye, niambia siji kukuona wewe dada. Niambia ipo siku Mungu atakutana mimi na wewe.